Kuna vitu vile ambavyo unaweza ukachagua. Yaani ule raha, ule hapa duniani ule raha. Alafu siku ya kufa uende huko motoni ukapigwe kiboko cha hatari. Au uchague moja. Yaani hapa duniani, yaani upitie magumu, yaani usipate raha hapa duniani. Ila siku ya kufa uende mbinguni kuponda raha. Unaweza ukachagua kipi?
Unajua ni nini? Mimi nachoona bora, kwa sababu mimi mambo ya shida ya raha nimesha yatazama. Ni bora mimi nile starehe, kwa sababu nikiangalia asilimia nyingi watu wanapenda raha. Kwa sijui kule mbinguni huenda nikapenda shida hapa duniani, nikaenda nikapata na shida kule. Ni bora nipate raha ili siku ya kiyama sijui nitakutana na nini, huenda na penyewe nikapata raha. Kwa hiyo siwezi nikahangaika eti naenda kupata kichapo, hapana. Siwezi nikakubali nipate matatizo eti nini. Si unaona wengi wanapenda kutoa hata wazazi wao watoto nini.
Yaani unaweza kutoa mama yako.
Si unajua mwanangu, kwani hujawahi kusikia hata historia?
Sawa. Kwa hata unaweza?
Ah, mimi naweza kwa sababu
Yaani mtoe mtoto, mtoe mzazi kisa kuponda raha hapa duniani.
Sasa mwangu ni bora uishi maisha mafupi yenye raha kuliko kuishi maisha marefu yenye shida mwangu. Alafu sasa sikiliza kitu kimoja nikwambie. Ukishachagua shida, hivi hujui kama unaweza kuishi miaka 100 kwenye shida. Lakini mimi nikichagua raha nakufa mapema kwa sababu kipindi changu cha kustarehe kinaisha mapema.
Kwa hiyo upo tayari kula, yani upo tayari kuishi maisha marefu. Yaani maisha mafupi ya raha.
Lakini sasa wewe uishi kwa kuhangaika miaka hadi miaka mwangu.
Ndio nasema kabisa, yani hiyo hamna. Hiyo njia sio. Hiyo njia hapana.
Kwanza ngoja nigeuze hata kofia.
Hiyo njia hapana.
Maana
Nasikia. Hivi itakuwaje yani?